Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Maandalizi ya album ya Diamond Platnumz yameendelea kupamba moto kama ambavyo unafahamu alivyotujuza kwamba mwaka 2021 atakwenda kuachia album yake ambayo mpaka sasa hatujafahamu kwamba itaitwaje au itakuwa ina ngoma ngapi, lakini tumekuwa tukiona tu zile video mbalimbali ambazo amekuwa akizishare akiwa studio na S2Kizzy wakiendelea na maandalizi album yake huku akisafiri. Tuliona alienda nchini Afrika Kusini, lakini pia akaenda Zanzibar. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuweza kuandaa album yake ambayo ametujuza itatoka mwaka 2021. Sasa good news ni kwamba nataka tu ufahamu kwamba katika album ya Diamond Platnumz ambayo itatoka atahusika pia Mr Flavour. Huyu ni mmoja kati ya wanamuziki wakubwa tunaweza tukasema barani Afrika kwa sasa, anatoka kule nchini Nigeria. Najua utakuwa unamfahamu Mr Flavour, mmoja kati ya waimbaji wazuri kabisa kutoka pale nchini Nigeria, na amekuwa akionekana kumkubali sana Diamond Platnumz, na walishawahi kutoa ngoma. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2017 walitoa ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Nana na ilifanya vizuri kiukweli. Sasa kuna video kama ambavyo umezitazama zinaonyesha kwamba Diamond Platnumz yuko studio pamoja na Mr Flavour. Kwa hiyo tutarajie lolote katika album ya Diamond Platnumz kama ambavyo alitujuza bwana S2Kizzy kwamba ni album ambayo itakuwa ina utofauti sana. Tutarajie kupata kolabo na wasanii wa nje zikiwa nyingi zaidi hata ya zile ngoma za wasanii wa ndani ambazo ameshirikiana Diamond Platnumz. Tutarajie kupata kolabo na wasanii wakubwa, si tu wasanii wa nje, wasanii wakubwa. Kwa hiyo nadhani ule ukubwa umeanza kudhihirika. Awali tulimuona Davido, lakini sasa hivi tunamuona Mr Flavour akiwa katika studio za Diamond Platnumz nyumbani kwake. Ukitazama hapo unaona zile studio za Diamond Platnumz pale nyumbani kwake Mbezi Beach. Mr Flavour yuko nchini Tanzania kwa hicho ambacho Diamond Platnumz amekishare kupitia Insta story yake na hizo video ambazo umezitazama, na wanaonekana wana vibe kama lote wakiwa wanatengeneza ngoma. Mbali tu na Mr Flavour, nimemuona na Mastercraft. Huyu ni producer pia kutoka kule nchini Nigeria ambaye ameongozana na Mr Flavour. Kwa hiyo wote wamekuja nchini Tanzania kwa sababu kubwa ambayo imewaleta nchini Tanzania haijafahamika, lakini tumeona tu hizo video ambazo Diamond Platnumz ameshare. Yaweza kuwa sababu kubwa iliyowaleta ni kwa ajili ya maandalizi ya album ya Diamond. Sasa kuna vibe fulani ambalo linaonekana, nakwambia wanacheza, wanaimba. Kwa hiyo tutarajie kuona kitu kikubwa katika album ya Diamond kutokana na hichi ambacho ameendelea kushare. Amekuwa akishare clip mbalimbali katika Insta story yake akiwa studio na S2Kizzy, akiwa na Liza, lakini hii imeonekana kuwa kubwa zaidi kwa sababu hata ukiangalia historia yake pamoja na Mr Flavour huwa ilifanya ngoma kubwa sana. Ngoma ya Nana ni moja kati ya ngoma ambazo zilimfanya Diamond Platnumz milango yake ya kimataifa ikazidi kufunguka. Ni ngoma fulani ambayo mpaka leo inaishi, unajua. Kwa hiyo nadhani kama hii itatoka pia, basi tutarajie kuona album bora kama vile ambavyo alitujuza kwamba S2Kizzy hii ni album moja kati ya album ambazo ametengeneza zikawa bora, basi hii itakuwa ya kwanza. Kwa hiyo nadhani ndio hichi kile ambacho S2Kizzy alikuwa akimaanisha. Lakini mbali kumuona pale Diamond Platnumz, Mr Flavour na S2Kizzy, nimemuona pia Lizer Classic, lakini pia nimemuona Mbosso. Yaweza kuwa hii ngoma ambayo itatoka kati ya Diamond Platnumz na Mr Flavour, Mbosso anaweza kama amehusika pia, au pakawa pana ngoma kati ya Mbosso na Mr Flavour. Nimemwona Mbosso akipiga gitaa pale akiimba, Mr Flavour anaimba pamoja na yule producer Mastercraft wakiwa wanaimba na kucheza. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanakuja kutoka kwa Diamond Platnumz. Wale mashabiki wa Diamond, sidhani kama huu mwaka kwenu utaisha kizembe, kwa sababu mziki mzuri unatengenezwa, na alitujuza kwamba asilimia kubwa ya mziki wake hautokuwa mziki wa maneno, utakuwa ni mziki ambao utaishi, utakuwa ni mziki mzuri. Hawaletei tu nyimbo ili mradi ameleta watu mnasikiliza ndani ya mwezi mmoja inakufa. Anataka kuleta ngoma ambazo utasikiliza siku zote afu utasema kweli Chibu alifanya jambo. Ndicho kitu ambacho Diamond Platnumz alituahidi kwamba anakitengeneza. Kwa hiyo tumemuona pale Mbosso pia akiwa na Diamond, Mr Flavour pamoja na hiyo timu ambayo iko studio pale. Kwa hiyo tutarajie kuona makubwa yakitengenezwa. Kuna kipindi fulani Mr Flavour aliweza kuzungumza kitu kuhusiana na Diamond Platnumz, akasema kwamba kwa kule upande wa Nigeria hata radio na wasanii pia hawampi Diamond heshima ambayo anastahili kupewa, jambo ambalo lilizua gumzo kiukweli kwamba kwa nini Mr Flavour anazungumza vile, ana kitu gani ambacho yeye amekiona mpaka anasema kwamba media za kule Nigeria, lakini Afrika nzima kwa ujumla na hata pia wasanii baadhi wamekuwa hawampi Diamond heshima anayostahili. Ni heshima gani ambayo Diamond anastahili kupewa? Mr Flavour alizungumza kabisa kwenye interview akasema, unajua Diamond Platnumz amefanya makubwa pia kwa Afrika, ni mtu ambaye amefanya vizuri katika muziki wake, anazidi kuitangaza Afrika, si Tanzania tu. Kuna heshima ambayo pia hata Nigeria walikuwa ni kama hawampatii, wanamchukulia poa, hali ya kuwa ni msanii mkubwa barani Afrika ambaye amefanya makubwa yenye kuonekana. Kwa hiyo ukizingatia na kwa sasa hivi amekuwa nominees katika tuzo za BET, nadhani ndo ule ukubwa ambao Mr Flavour alikuwa akiuzungumzia. Kwa hiyo alizungumza hivyo na ikaonekana kwamba ni kweli kuna heshima ambayo Simba kama hapewi hivi ambayo anastahili kupewa, kwa sababu ukiangalia kwa Tanzania kwa sasa amekuwa akitajwa kama msanii namba 1 kwa nchi ya Tanzania. Sijajua kwa upande wako wewe huwa unamuona kwa namba ngapi, lakini watu wengi ambao wamekuwa wakiutazama muziki kwa jicho la tatu huwa wanasema yeye ndiye msanii namba 1 kwa sasa nchini Tanzania. Na hata tuliona dada wa taifa juzi Mange Kimambi alisema pia kwamba well deserved, ni kabisa unastahili kushinda tuzo hii na unastahili kuwa nominated katika tuzo hizi, ila sasa je, utapata? Kwa sababu umeingia katika kinyang'anyiro na wa Nigeria, watu ambao wana hamasa kubwa katika nchi yao, na wako wawili, Burna Boy pamoja na Wizkid, ni watu ambao sidhani kama utaweza kupenya kupata tuzo hii, ingawa una mambo yako ya utoto, lakini kiukweli kwa mwaka ulioisha na mwaka huu unaonekana umefanya makubwa sana katika game ya muziki wa Bongo Flava, na hasa kwa Tanzania unastahili kuwa namba 1 na kuibeba tuzo hii kama ingekuwa inatolewa kwa kila mtu ambaye ameshiriki. Lakini unajua ni ushindani, kura ndio zitaamua kwamba ni nani anastahili kupata tuzo ile. Na tunaendelea kukusisitiza, ukiwa kama Mtanzania inabidi tuzo hii ije nyumbani Tanzania. Pale ambapo utaratibu wa kupiga kura utatoka, basi kapige kura kwa wingi ili tuweze kuinyakua tuzo hii na iweze kuja nchini Tanzania. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Diamond Platnumz anatakiwa kupewa heshima, ndio hiyo ambayo Mr Flavour alikuwa anaizungumzia. Alizungumza Nigeria pia na Afrika hawampi heshima Diamond. Sasa sisi kama Tanzania ni heshima gani ambayo tutampa? Ni kumfanya aweze kushinda tuzo ya BET kwa kura zetu kama zote, kura nyingi za kumwaga. Kwa hiyo tufanye hivyo ili heshima ambayo Mr Flavour aliisema iweze kurejea nchini Tanzania. Sasa kama ambavyo umetazama video hizo, hicho ndicho ambacho tutaka kukujuza kwamba Diamond Platnumz yuko studio pamoja na Mr Flavour. Kuna goma ambalo linapikwa na tutarajie kuliona katika albamu yake ambayo itatoka mwaka huu 2021. Get ready kwa ajili ya kusikiliza album bora kwa mwaka 2021 kwa kile ambacho alitujuza Diamond Platnumz pamoja na S2 Keys. Drop comment yako tuambie maoni yako yako wapi, kwa sababu comment yako ni ya msingi na ya muhimu sana. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tukuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe, kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunaweka taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.